Biri once again. STARLON GANG. Mazingzong. Unaijua hiyo? Mazingzong. Huruma Jason. Mazingzong.
Yeah.
Unawajua?
Eh. Nimeshateswa sana, nimeshakwenda jela kisa buku shilingi 7. Na usawa ndo unakaba, sina bibi sina mama wala baba. Naona mazingzong, mazingzong. Naona mazingzong, mazingzong. Yeah.
Unajua nini? Lopa jao. Wewe mimi zaidi ya ndugu yangu, sio rafiki tu. Kwa sababu hakuna rafiki aliyethubutu kuja kunisaidia mimi kwenye janga langu. Lakini wewe umeacha kazi zako, umetoka South Africa, ukasikia mwanao niko jela, umekuja umenitembea, umenitoa fresh. Na hapa kuna washikaji kibao, lakini washikaji wengine washikaji nyau. Na unajua maisha yangu pale, mimi naishi na wadogo zangu wawili. Mimi nilikuwa jela na wala hakuna mtu anaweza kuja kuniletea chakula. Wazazi hatuna, lakini umesimama kama mzazi wangu. Hizi hapa kwa
Sasa ndo kama nilivyokuambia, nimepata uchungu kutokana kama familia. Rafiki ni kama familia. Kweli nimetoka kaburi nimekuja kuna mwanangu ana matatizo kuna sio kweli. Lazima ni fight na mimi kwa bora. Kweli nimefight, Mungu ka bless umetoka. Kwa hiyo kama umetoka na mimi kama unanisikia kama ndugu yako, fuatisha ushauri wangu mimi. Sawa? Kazi ziko nyingi za kufanya. Sawa? Kama mambo yanaenda ovyo, uza hata bangi. Serikali ikaja inapinga, lakini kweli utakuja kuongozana maisha. Lakini ndugu zako kesho watakuwa umeona. Dada yako mpaka sasa hivi anashindwa kusoma. Umeona? Kaka ndio wewe, mara upo jela, mara upo uraiani, mara upo jela, upo uraiani. Badilika mwanangu. Hii life.
Hiyo mimi nimekuelewa, mimi nabadilika. Sasa hivi masuala ya wizi wizi si nini, mimi naachana nayo. Nitafanya mambo mengine.
Biri once again. STARLON GANG.
Mazingzong. Unaijua hiyo? Mazingzong. Huruma Jason. Mazingzong.
Yeah.
Unawajua?
Eh. Nimeshateswa sana, nimeshakwenda jela kisa buku shilingi 7. Na usawa ndo unakaba, sina bibi sina mama wala baba. Naona mazingzong, mazingzong. Naona mazingzong, mazingzong. Yeah. Life for you hustle, life for you change. Tunafanya mengi lakini vichwa vina mengi. Ukituona kama watoto wa kishua, kumbe mitaa inatujua sisi ni watoto wa mbwa. Bombom kiwa nani? Hey, kijiwe samri. Hey, hey. Bombom kiwalani.
Vipi? Yaani navuta mimi unaelewa wewe?
Sielewi.
Uelewe nini sasa?
Malozi sio poa ndo dawa.
Hivi nikuulize kitu. Toka nilivyokufundisha wizi unapata changamoto gani mtaani na raia wako?
Ama changamoto. Ubabe tena, unajua ubabe ni ubabe.
Kwa hiyo una enjoy.
Sio kuenjoy tu. Ndio hamna kona kona ile.
Sawa.
Kwa brother. Chochote. Wewe njoo hapa. Unaenda wapi? Maduka yote yamefungwa. Kwanza umeshika nini? Unavyoongea unajibu. Kwa blaza. Watoto wazuri kama hao sijui watoto vya bukujelo hivi. Umeshika nini kwanza?
Nimeshika hela ya mafuta.
Ila makaratasi. Emlete ile karatasi. Oh, aleta umoni blaza hapo. Ndio unatembea na makaratasi wewe. Toka fika.
Wewe njoo.
Blaza watoto nuksi hawa.
Shikamoo.
Unaenda wapi sasa?
Dukani.
Kununua nini?
Mafuta.
Nani anakutuma?
Mama.
Babako yuko?
Hayupo.
Yuko wapi?
Shafariki.
Wewe una baba? Nakuuliza una baba? Una mama? Rudishie hela hiyo.
Blaza mimi nina rozi sielewi.
Oya, rudisha hela.
Kwa makini sawa?
Sasa umecheza jeje rafiki yangu mimi usiku sielewi.
Sikiliza, nyamaza kimya dogo. Mimi sijakufundisha waibie maskini. Mwizi mwenye akili huibia matajiri hao wanaofanya kazi serikalini. Wewe unamwibia mkiwa, huyo hana baba kama wewe. Sasa inakuwaje maskini anamwibia maskini mwenzie? Kwa sababu matajiri nao hawezi tu. Wewe unamwibia huyo maskini wakati siku nyingine anatakiwa umsaidie. Wewe unafeli wapi janja? Kumbe ndimwe. Alafu nashangilia hapa, ona enjoy wizi. Ngoja kudunde mawe kwanza ndio utajua wizi mzuri au sio mzuri. Mimi nimeacha wizi niuze bangi kwa sababu kuna vitu nimekwepa.
Leo baza nina ruhusa afu naambia nirudishie hela.
Losi kitu gani wewe? Kuna mafia kama mimi mtaani hapa. Acha hizo kwanza, ondoka nenda ushanikera. Toka. Nenda nyumbani.
Sasa mimi naenda wapi? Nyumbani gani sasa?
Oh, nenda basi.
Da, baridi ni geje la kuangalia hata miguu mbele.
Sikia. Michezo ninayokufundisha ukitoka hapa mpaka nyumbani, jero jero ziko nyingi mtaani, utaokota utakutana nazo. Toka, mimi na mchongo wangu hapa.
Naachie kwa.
Nikuachie toka lini unavuta sigara, alafu nikikuta unavuta sigara oya nakukinda.
Mashuti mawili tu.
Mashuti mawili toka kwa wewe unavuta sigara sasa hivi. Kuna vitu subiri ukue mdogo wangu.
Au ushaanza hotuba zako hapa hata unacheza jeje rafiki yangu.
Mbele. Sogea faster maskani hapa. Mwalimu. Unaleta tamaa unaibia maskini. Mwizi mwenye akili anamuibia tajiri. Tajiri anunguniki, yeye mwenyewe mwizi. Wanatuibia
Asikombeso namba chafu namba cha. Inakuwaje?
kama ilivyokuwa.
Mbona kinyonge?
Sikia, acha maneno mengi, leta kazi.
Kwa hiyo
Baridi tutachekiana kesho.
mimi hivi.
Fresh.
Ganga, mimi nimekuja na shida. Shida yangu mimi, kuna mtu alinikopa.
Nishajua shida yako. Shida yako nishajua msichana. Shida yako nishaijua. Ni Dada, unajihusisha na vikoba, si ndio?
Ndio.
Alafu kuna mtu amekudhulumu 700,000, si ndio?
Ndio baba.
Na dhumuni la kuja hapa unataka kumkomesha.
Ndio baba.
Mwanangu, nataka nikwambie kitu mwanangu, nikiwa kama mama yako mzazi. Mimi nilikuwa naomba utafute kazi ya kufanya. Maana huwa sipendezewi na kazi yako ya kudanga mwanangu. Mimi sipendi kusema ule ukweli.
Mama nayo umeshaanza. Unajua mimi mwanao sijasoma, sina elimu yoyote. Aya, nikiacha kazi yangu ya kudanga naenda kupata wapi kazi mimi? Na sijasoma. Bora hivi kidogo napata riziki 1 2 200 300, nikiwa na kina Feti pale tuna kidogo, nachopata chote mamangu unakula, unavaa, unaenda kulipa kwenye vikoba. Mimi sasa leo hii niseme pap ndo naacha hii kazi sasa mimi. Vai nikatafute kazi. Ya kazi gani mamangu? Sijasoma mimi.
Pata dawa. Chonde chonde mwana wa kwetu, chonde chonde mwana wa majini, chonde chonde mwana wa maoka, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi. Bidada anataka dawa ya kumkomesha yule kibwengo. Puliza, usiogope. Puliza. Puliza jidada.
Hapana mwanangu, yaani mimi nikiwa tu.
We Mavai.
Mama mama.
Unajua ushaanza masiara yako wewe.
Sasa jidada, hapa tiba yako imeenda sahihi,
Mwanangu nisaidie, nisaidie.
Uwe mama, kwani nini? Nikusaidie nini?
Tumbo, tumbo mwanangu.
Tumbo limefanya nini? Uwe mama.
Tumbo linakata.
Tumbo limefanya nini? Uwe mama.
Linakata. Nisaidie mwanangu.
Mama, kwani nini? Mama.
ila cha kuzingatia, nataka bukujelo ambayo ya tiba yako.
Bukujelo baba.
Bukujelo tu
Bukujelo. Inatosha.
inatosha dada, bukujelo.
Bukujelo. Yaani buku na 500.
Yeah, of course. Changamka dada, mizimu inanuna.
Weka hapa. Hapa.
Weka, usiogope dada. Unapotoa mguu wako hapa, naomba usigeuke nyuma ya kilinge, sawa?
Sawa.
Nasafiri.
We nenda mbele usiangalie nyuma, nenda gwe. We bidada we nenda mbele usiangalie nyuma, nenda gwe. We jode wanangu jode.
Dada mambo. Mzima eh? Kwanza kabla ya yote, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mbona sikuelewi?
Kusema tu za ukweli bana, mimi nikionaga madela mazuri kama haya ya watoto wazuri nakuwa na vurugwa.
Mimi nikionaga kanzu naona kama nimekutana na ibilisi au shetani. Yaani naona nuksi.
Ibilisi. Ina maana mimi ni ibilisi? Huo uongo.
Sema shida yako. Shida yako nini? Mbona sikuelewi?
Dada, kama mimi nilivyokuambia tu, yani mimi nikiona tu yani madera, yani nikionaga madera navurugwa, yani kichwa changu yani.
Nimekwambia mimi mwenyewe nikikutana na mtu kavaa kanzu naona kama nimekutana na mganga kienyeji. Shida yako nini? Mbona unyoshi maelezo?
Basi punguza pupa basi. Nawe dada, basi acha hizo. Acha hizo basi.
Eh, usinishike.
Geuka kidogo ni.
Nigeuke ili weje?
Angalau.
Nigeuke nigundue nini?
Dada naye bana.
Muone kwanza. Toka huko nipishe.
Yaani siku nyingine zote yani mimi nakuwa vizuri, lakini leo ni siku ya mkosi kweli alo. Da. Tangu nianze bibi harakati zangu sijawahi kukutana na mkosi kama huu.
Mazinzao. Unaijua hiyo? Mazingzong. Huruma Jason. Mazingzong.
Yeah.
Unawajua? Nimeshateswa sana, nimeshakwenda jela kisa boxing saba.